Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tumekuja hapa eneo la Mlimani City kwa sababu tunafahamu kwamba watu wengi ambao wanatoka makazini huwa wanapumzika hapa kabla ya kwenda nyumbani, lakini pia kuna watu ambao wanafanya shughuli zao mbalimbali za biashara hapa. Lengo letu ni kukutana na wananchi na kuwakumbusha kwamba zimebakia siku 3 tu kabla ya zoezi la kuandikisha wapiga kura kwenye daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye mitaa yetu, vijiji na vitongoji kukamilika. Kwa hiyo nimekuja kuungana na vijana wengine na viongozi na wanachama wa ACT Wazalendo kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wa hapa jiji la Dar es Salaam ili wasisahau kwenda kujiandikisha. Tunafahamu kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi ambao hautazamwi na watu wengi. Watu tunaangalia zaidi ubunge, udiwani, uraisi, lakini viongozi ambao tunaishi nao kila siku na ambao wanahusu maisha yetu ya kila siku, wanahusu usafi wa mitaa yetu, ulinzi na usalama wa mitaa yetu, kama taa za mitaa yetu na shughuli nyingine mbalimbali, ikiwemo hata mtu unapopata tatizo la polisi unaambiwa leta barua ya dhamana kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, au unapoenda kuchukua passport, au unaenda kuchukua kadi yako ya NIDA, kitambulisho cha taifa, unahitaji barua ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa au afisa mtendaji wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo bila kushiriki kwenye uchaguzi huu, maana yake ni kwamba tunakosesha watu kuweza kupata viongozi walio bora, na ndio maana tumeamua kuhamasisha kwa nguvu zetu zote wananchi wajiandikishe kwa wingi ili waweze kwenda kuchagua viongozi wa mitaa yao, wa vijiji vyao na vitongoji vyao. Kwa hiyo na hii ni sehemu tu ya zoezi ambalo tumelifanya wiki hii nzima katika jiji la Dar es Salaam. Tumepita kwenye vituo vyote vya daladala, tumepita kwenye vituo kwenye airports, tumepita kwenye vituo vya pantoni kama kule Kigamboni na kadhalika, na masoko na kadhalika. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanapata ujumbe na wanaweza wakajiandikisha. Tumechapisha zaidi ya vipeperushi 100,000 ambavyo tunawagaia wananchi na tunaamini kwamba wananchi wengine watavisambaza kwa wengine na kwa wengine ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wanajiandikisha kwenye daftari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kusihi mwananchi ambaye bado hujajiandikisha, mwisho ni siku ya Jumatatu, uende ukajiandikishe. ACT Wazalendo inataka wananchi wote washiriki kikamilifu katika uchaguzi huu ili tuweze kupata viongozi ambao ni bora, viongozi ambao wanaweza kuongoza mitaa yetu kwa ufanisi zaidi. Asanteni sana. Kila mtu amepata, kila mtu amempa nani yake. Hawezi kukupa. Haya, unataka upige na nani yako kabisa. Haya basi fanye hivi. Fanye hivi. Mkitaka maelezo yoyote kupiga kwa nyuma. Lakini muhimu ni tujiandikishe kwenye kupiga kura kwenye serikali ya mtaa. Sawa. Sababu watu tunajisahau sana chaguzi kama hii. Ni chaguzi muhimu. Unaamka asubuhi unakuja kwenye shughuli yako, unasahau kwamba kuna mwenyekiti wa mtaa huko anayehusika na ulinzi na usalama, anayehusika na usafi. Kwa hiyo lengo letu ni kuwahamasisha kujiandikisha. Piga kura kwenye uchaguzi wa serikali. Najua mna kazi nini, lakini asubuhi kabla hujaenda kazini jiandikishe kura ya serikali za mitaa, uje kwenye kazi zako. Ukija kupiga kura uende ukapiga, kwa sababu uchaguzi watu wengi wanasahau.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.